Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo. Tunapolala, tunapoamka, mambo yanaendelea kuwa ni mapya. Young Africans wao tena wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na hii dabi ya Kariakoo ambayo imeahirishwa kupigwa. Young Africans wameongea nini? Hatimaye mambo ni mengi sana. Young Africans wameandika mambo mengi na mambo hayo ni takriban tunakuja kuyadiscuss hapa na Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Upo vizuri?
Yeah, niko poa. Niko poa.
Mambo yanasonga.
Karibu.
Tumeongea mengi mimi na wewe ya kimichezo, lakini tukilala tukiamka mambo mengi yanazidi kujitokeza. Tuimulike taarifa ya Young Africans ambao wameitoa kuhusiana na kile cha dabi ya Kariakoo. Young Africans mambo ambayo wameandika ni kuhusiana na dabi na mambo hayo ni kulingana na bodi ya ligi, pia wameweka nayo mashaka kwamba wanashaka na bodi ya ligi kwa hiki ambacho kimetokea, maamuzi ambayo wameyatoa. Tuanze na hii kwanza. Young Africans wameenda mbali kuhusiana kwamba wana mashaka kwamba hawaamini Almas Kasongo pamoja na Mguto. Kwako Young Africans kwenda hii moja kwa moja kuwalaumu bodi ya ligi, hii umeipokeaje?
Yeah, kwanza nipongeze uongozi wa Yanga Afrika, management yote kwa ujumla, kwa kuweza kutulia na kuwaza na baadaye kuja kutoka kwa wanachama na wapenda mpira wote Tanzania na majawabu kama haya. Huwezi kunielewa kama una changamoto ya afya ya akili, huwezi kunielewa. Ninawapongeza Yanga kwa utulivu kwenye hiki ambacho kimetokea. Kwangu, kwa kanuni na sheria za bodi ya ligi, Young Africans haina makosa yoyote.
Young Africans
Haina makosa yoyote kwa hiki ambacho kimetokea, na hata kamati baada ya uchunguzi wake mdogo wa haraka walioufanya wakabaini kwamba Simba ilifanya kosa. Unanipata vizuri? Majibu mepesi kabisa, Simba ina makosa kwa mujibu wa utafiti au ripoti ya wahusika ambao walikuwepo uwanjani na ripoti ambayo wamepelekea kamati. Simba ina makosa.
Tunasarifu kusema Simba
Simba ina makosa. Kwa nini? Ukifuatilia ripoti ya kamati ambayo imetoa maelezo ya kuahirisha kwa ule mchezo, ilibaini kwamba Simba haikuwasiliana na maofisa wa uwanja wa Young Africans. Maana yake nini? Ni kosa namba moja. Unanipata vizuri? Simba hata kama haikufanya mazoezi ya mwisho kuelekea siku ya game kikanuni, lakini haikumaanisha kwamba wasicheze mechi. Kwa sababu gani? Simba hii imejiandaa mara baada ya mechi ya Coast na Simba. Haingii akilini Simba kugomea mechi eti kwa sababu haijafanya mazoezi kwa dakika chache.
kwa dakika chache.
Wakati huo ina haki kikanuni na kisheria, na wakati huo imeharibu sheria na kanuni ya mawasiliano. Unanipata vizuri?
Sahi.
Sasa nimejaribu kuoanisha haya makosa kwa pande zote mbili, lakini mwenye jawabu la moja kwa moja, mchonganishi wa haya yote ni kamati na bodi ya ligi.
Mwenye
Mchonganishi aliyewagombanisha Simba na Yanga ni bodi ya ligi.
Kwa nini umeitumia bodi ya ligi kwamba ndio wamechonganisha Young Africans na Simba?
Bodi ya ligi ndio ambao wanasimamia sheria na kanuni za mpira. Wao ilibidi tuone baada ya vuruma ile, si ndio?
Sahi.
Ukiangalia hakuna mahali ambapo pameandikwa usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo uruhusiwi kucheza mechi. Sio kweli.
Sahi.
Sijui kama papo watanisaidia wataalamu wa sheria na kanuni ambapo mimi nimesahau.
Sahi.
Umenipata vizuri? Bravos walikuja siku ambayo Yanga wanacheza na Al Hilal. Unaipata vizuri? Hawakufanya mazoezi. Kesho mechi ya Simba na Bravos walicheza hawakucheza?
Kucheza.
Yanga walicheza dhidi ya kikosi cha Rivers United. Ilitokea vurumai. Mechi walicheza hawakucheza?
Walicheza.
Sasa kama kuna kanuni ambayo inasema Usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo kikanuni, uruhusiwi kucheza game, waniletee chuma cha Mjerumani.
Tupate ushahidi kwamba kama upo.
Ndio nasema mimi nimesema hakuna hicho kitu. Unanipata vizuri? Sasa nilitegemea kuona mpaka dakika hii bodi ya ligi kuanzia mwenyekiti wa bodi, CEO na watendaji wengine mpaka kwenye kamati zao wameondoka ofisini.
Of course. Naomba urudie kile ambacho unakizungumza.
Chuma cha Mjerumani nilitegemea kuona mwenyekiti wa bodi, CEO na kamati yake ya usimamizi na uendeshaji wameondoka ofisini.
Kwa nini wameondoka ofisini?
Cha kwanza, wameshindwa kusimamia sheria. Sawa, wameshindwa kusimamia kanuni.
Sahihi.
Sawa.
Sahihi.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wakati tunaumiza vichwa kwa nini waamuzi wanavurunda, kumbe wanaosimamia ndio wanaongoza.
Yani makosa yapo pande.
Waamuzi tunasema kila siku wanaharibu sheria na kanuni, hawatafsiri sheria. Kumbe bwana, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, mtoto wa nyoka ni nyoka. Ndio maana nasema bodi ya ligi nilitegemea mpaka leo hii wamejiuzuru, na wana deserve kujiuzuru kwa sababu hawajautendea haki mpira wa nchi hii.
Andiko la Young Africans jana umelisoma kwa uzuri sana. Young Africans wametoa matumaini. Mguto pamoja na Almas Kasongo.
Ndio.
Ni wazi unaungana na Young Africans.
Sikiliza. Yanga hata kama wameandika wale, wameandika kwa utashi wao. Umenipata vizuri? Kwanza Young Africans wako sahihi.
Young Africans.
Wako sahihi kuandika hilo waraka. Lakini pia kwenye maelezo ya Yanga mimi ninawaongezea kipengele kingine cha nne. Sasa vitatu. Ninaongezea kipengele kingine cha nne ambacho alisahau kwenye waraka wa Yanga, kwenye mambo matatu ambayo wameyabaini kwenye mchafukoge huu, mimi naongezea kipengele cha nne.
Kinasemaje? Of course.
Kipi? Yanga wamesahau kuandika gharama ambazo wamezitumia za maandalizi ya mchezo, lazima walipwe na bodi ya ligi.
Iko nacho alitakiwa kukiandika.
Haibidi waandike. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Uweze ukanielewa. Tunazungumza kisheria na kikanuni. Sheria ukiisoma unaielewa, hii hapa ni sahihi, hapa sio sahihi. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Ambacho wamekifanya kamati na bodi ya ligi walideserve kujiuzuru mapema kabisa. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Haingia akilini. Sheria si zipo? Unapata wapi ukakasi wa kusema wazi? Wao kamati na bodi ya ligi ilibidi tu waseme. Mwenyekiti wa bodi asubuhi anasema mechi iko kama kawaida, na kwenye peji za bodi ya ligi waliandika mechi ipo kama kawaida.
Kama ilivyo. Of course.
Baadaye wanakuja kuleta majawabu kwamba mechi imeahirishwa, itapangiwa siku nyingine baada ya kubaini makosa, alafu mwenye makosa mnamjua ambaye ni Simba Sports Club. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Pale nilitegemea kuona kwamba bodi ya ligi wao waseme mechi iko kama kawaida, alafu atulie, usije uwanjani, kwa sababu kanuni ya 31 inasema kutofika uwanjani kuna adhabu zake. Ya kwanza ukitazama ibara namba 1.5 inasema au nukta 5 inasema timu isipofika uwanjani inatozwa shilingi milioni 5. Sawa, milioni 2.5 inakwenda wapi?
Sahihi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Milioni 2.5 inakwenda wapi? Inakwenda Yanga Afrika, si ndio?
Young Africans. Sahihi.
Baada ya hapo gharama za usumbufu wanatakiwa kulipa. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Kiongozi yoyote aliyehusika kushinikiza mechi isifanyike kwa mujibu wa kanuni ana miezi 12. Mimi nilitegemea Yanga sio wamekwenda kwa mujibu wa kanuni uwanjani, baadaye kimya waraka wanakuja kutoka tu pale.
Of course.
Timu ambayo haikufika uwanjani, timu ambayo imesababisha mechi isifanyike inatakiwa kupokwa alama 15.
Young Africans miongoni
Sikiliza, kwa kanuni ile leo hii Watanzania tungesema kweli tuna bodi ya ligi ambayo inajua wajibu wake, kama ingeipoka Simba alama 15 kwenye msimamo, na kwa sababu imefanya uvunjifu wa mchezo, ingeipoka Simba alama 3 na magoli 3 kuipa Yanga Afrika na kulipa gharama za mchezo kikanuni. Sasa hapo Usilete ushabiki wako maandazi.
Of course.
Nazungumza kikanuni. Ndio maana nasema mwenye matatizo haya yote ni bodi ya ligi.
Kikanuni. Young Africans wametoa malalamiko yao na kusema kwamba bodi ya ligi inatakiwa ivunjwe.
Wako sahihi. Young Africans kutaka alama tatu wako sahihi, kwa sababu wewe hujaja uwanjani. Hakuna sheria ambayo inasema usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo usicheze mechi. Hakuna. Hakuna hicho kitu. Leteni hiyo sheria. Kama iko hiyo sheria, mimi nitasema jambo langu. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Ndio maana nakwambia Young Africans wao kuwatazama wako sahihi. Unanipata vizuri? Wewe nakuuliza swali. Unaweza ukaenda TFF kumtafuta Karia bila kumtafuta rais?
Ni lazima umpe taarifa.
Sasa huu ndio muda. Karia amefanya mengi makubwa kwenye nchi hii, kwenye upande mzima wa mpira kama rais.
Sahihi.
Huu ndio muda nilitegemea kuona sasa rais wetu Wallace Karia anatoka hadharani na kutoa kauli moja tu.
Ibrahim,
Oya, kwa hiki ambacho amekifanya mjitathmini mapema.
kwa nini Karia ipo kimya naye?
Sijui.
Kwa namna ambavyo Young Africans nimeisoma vizuri ile barua, ni wazi tunaweza tusishuhudie dabi nyingine msimu huu.
Kwa sababu Yanga msimamo wao hawatocheza dabi.
Of course.
Wanipata vizuri? Hawatocheza dabi. Sasa kama jambo hili likienda hivi ndio tutakuja kujua bodi ya ligi inaamua nini. Na mimi nasubiri nione, je, Yanga kama hawatocheza dabi, bodi ya ligi inasema nini? Je, inaipoka alama Yanga?
Ni wazi ligi yetu inatazamwa
Manake wakiipoka alama Yanga hapa hakuna ligi. Umenipata vizuri?
na Young Africans.
Moja kati ya matatizo yanayotusumbua sisi ni kushindwa kutafsiri sheria. Sheria zipo. Bwana, wewe mwanaume ukimpa ujauzito, sawa, mtoto wa shule ya sekondari, shule ya msingi, si ndio? Wewe unakwenda miaka 30 jela, si hata unaijua singano.
Ni wazi Ibrahim Ambokile, Young Africans na pamoja na ligi yetu kwa ujumla Tanzania inatazamwa sana. Pengine kwenye hili ambalo linaendelea, ni wazi kwa namna ambavyo tunaweza ligi yetu ikawa hatiani sana kwa namna ambavyo haya matukio yanaendelea.
Nisikilize. Bahati mbaya sana Young Africans wameamua kuwa waungwana. Yanga wameamua kuwa waungwana. Sikiliza. Hii Yanga ikisema ipeleke kesi hii FIFA.
Yanga ikisema
Ipeleke kesi hii FIFA. Unanipata vizuri?
sahihi
Simba msimu ujao inaweza ikashiriki mashindano ya kimataifa kama ikichukua ubingwa wa FA au namba zetu hizi za kuweza kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa sababu Yanga ikienda FIFA, si ndio? Simba itapokwa alama 18 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Tatu zinaenda Yanga na pointi 3 na magoli 3 na alama 15 kwenye msimamo wa ligi.
Of course. 15.
Sasa pata picha kutoka, yani Simba uipoke alama 18 inakuwa nafasi ya ngapi? Kasi nafasi ya 6 kwenye ligi kuu sasa.
Ibrahim Ambokile, umeliona basi la Young Africans likitua katika viunga vya Bunju. Lile tukio kwako umelitafsiri vipi?
Mimi sijaona tatizo. Sijaona tatizo. Kawaida.
Kwa upande ambavyo ligi yetu imekwenda, tumezungumza makubwa hapa, mimi na wewe kuhusiana hivi vilabu na matukio ambayo yanaendelea, ni wazi kabisa Young Africans na Simba ama ligi kuu soka Tanzania bara kwa ujumla. Hivi vilabu vidogo kwenye hili tukio vinajifunza nini kulingana na ambayo yanaendelea?
Hapo cha kujifunza sikioni, kwa sababu bado ukiangalia vilabu vidogo vya saizi ya kati vinaumizwa. Unanipata vizuri? Bado ligi yetu haiko sawa sawa. Kwa maana kwamba thamani inayopewa Yanga, si ndio? Na KenGold iwe ile ile, kwa sababu zote ziko timu za ligi kuu. Lakini issue ya kufanya investment ni ya taasisi binafsi kuweza kuamua wanataka kufanya nini. Na ndio maana wako wote kwenye ligi kuu. Huji kuona Young Africans leo eti mechi ya ligi kuu ikacheza na timu ambayo iko championship, hapana. Wanacheza kwenye champion na timu ambayo iko championship kwenye mashindano kama ya FA, na hapo ni knockout stage. Ligi kama ligi, huji kuona hayo mambo. Kwa hiyo tatizo lote hili ni bodi ya ligi.
Bwana, tumezungumza mengi sana Ambokile, shukrani sana.
Pamoja.